الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tunaanza darsi mpya karka huviloa muqarrarat at-ta'hil al-fiqhi ala madhhab al-Imam al-Shafi'i. Ni muntu kwaye nakupata chanzo karka fiqhi ila madhhabu ya Imam Shafi'i, na hii ni fiqhu al-ibadat. Fiqhu al-ibadat shitakanzilizo na ahdafu ya muqarrar hii mbe muqarrar hii yandishila ka qawli الراجح karka madhhabu al-Imam Shafi'i mujitu na mrehema na mjaza khairi. Na hadafu za korsa hii ni kwa muntu an yafhama almutadarribu, wa muntu nakhsomo kwa kwaina kubarata almustalahat alfiqhiyya na kubarata izo terminology za fiqhi, maana fi abwab alibadat, katika milango ya ibada. An yastahdhira almutadarribu alahkam alasasiyya, kwa aina kukumbuka ahkamu za asasi katika fiqhi ya ibada, na kwa aina kadara kishikiza masala za theory katika zintu zinahtuko katika hayati kakadri yaye humtasawarilo kutumikia kadra kulawanganya katika sharti za saga na arkani ze na wajibati zake na sunan zake na mubaha zake na makruhu zake na mubtilat zake na ahkamu ya kila chigawagi, na kukwahe na kisikowata noi za saga na ahkamu zezo zi muhimu katika kila noi. Kiwa nani huwajibu zaka na chintu gani huwajibu zaka khtomulowa na hupoa nani yo zaka na qadira kwa aina kishikiza katika hayatie masala hizi, na pata kukumbuka sharti za kuwajiba somu na lamna ya kingila Ramadhani na kulawa na hukumu za stendo hutuko ka muntu na kufungo na zintu batio somu, na chimaiza kubarata sharti za hija na umra na stendo ze na kulawanganya daraja ya stendo hizo hizo kufanywa katika hija na umra, na zintu haskhiro kufanywa katika hija na umra, na muntu shifanya kalta hizo hizo mpato, na hukumu za kutindoa mbuzi katika ambo ngamiga hizo hutindoa katika umra na hija muda muntu mwajibu chafanza kalta ambo lamna zigine lamna ze. Okay, isa ishtakanza darsi hii ya saga manzo. Kabla sikiingia hapo changale fiqhi hawanyika grupu kama fiqhi. Ilmu ya fiqhi hawanyika grupu ne. Grupu ya kandra ni grupu ya saga na zaka na somu na hija, ihu vilowa al-ibadat. Grupu ya kandra vilowa neo al-ibadat. Chimaize ku grupu ingine iko nayo ntakiona hapa nayo nranike zimo zintu kama muntu kuya chintu, muntu kuuza, muntu kaajira kona bei na rahni na ijara na faraid. Faraid maana rahni ni muntu chwaye tetedeni, faraid chwaye na kanya dahagi, wal wasaya ni wasia. Hizi zote huviloa al muamalat. Na hiyo ni robo ya pili ya fiqhi. Isa siku chata kuona al-ibadat ni ilaqa ya muntu yena moje, na al-muamalat ni ilaqa sina wantu. Chimaize kwa robo ya tatu kama nikaha na talaqa na idda na nafaka. Hii nao vile fiqhu al-usra. Al-usra vile fiqhi ni fiqhi maana ya familia. Chimaliza shtakiingia katika fiqhi grupu yane baada muntu kwaye fanyiza ilaqa sura na mujitu na barete isaya kina ilaqa na wantu, barete isaya fanya ilaqa na family, Chimaliza hutuka khalta izo nayo ni grupu ya akhiri hukusanya kwa mtu kutomadia majaraha muntu kutomola chai wala nige wantu ambo zigapo mtu pika wanafaki rafanya qada mahkama zote hizi huviloa aljinayat, na hiyo ni robo yane karka fiqhi, na zote hizi husomoa karka ilmu ya fiqhi hipatoa kiwoa zote hukumu. Isa hiyo fiqhi hiyo maana ni niyo ni maana ya mundu kiwa ahkamu za sharia, hiyo maana yake istilah, lakini maana yake ya lugha ni mundu kufahama. Maana yake istilah ni kiwa ahkamu za sharia za far'ia, maana kiwa stendo zitu zote ambazo zintu za siuhado zote kiwa hukumoe na hukumo za inaiwikanoni lamna ntano ni lamna saba huo iko wajibu na iko sunna na iko mubaha na iko makruh na iko haramu, chimaliza iko sahih na iko batil. Izo ntano za kandra ni tarafa omundu shindo chaifanyizo maana shindo icho upatra thawabu ama upatra dhambi. Na izo mbili za akhiri sahihi na batil, cho shitendo cha wajibu chafanyize barabara itakuwa sah, chafanyize jisambovu bila shurutize itakuwa ni batil. Isa shitakanza mnango wa ibada, na ibada isawe na kuno ni zintu zinne katika mlango wa ibada, si ubarata zintu zinne, ubarata wa saga, chimaiza ubarata wa zaka, sababu jirode wa aqimu salata wa atu zakat. Numa ya tatu ni somo, na ya nne ni almanasik. Almanasik ni hija na umra. Hapo hapa kaish kilentini mita kifix lamna i takudibu isa saga chinge changale saga ni niyo saga aqwalun wa af'alun makhsusa, ni kodi na stendro khasa, muftatahatun bitakbiri, hanzizwa takbir Allahu akbar, muftatamatun bitaslimi huma la salamu ghaliban, maana kawingi ni jisio kasana dila ghaliban kasabo kwantu bubu wakwantu wengine ni maridhi hawakadiri kufanya stendo zote na bubu wakadiri kuhada zino kuhadoa na ntasa yao huona kufanya ni saga. Isa saga nzima ishtiki barataisi ishtakawanya zigawa kamu changale basi yakanda saga inayo sharti, inayo sharti ni niyo ni zintu kabla ya saga hufanyowa hizo vile sharti. Chimaliza ziko arkani, arkani ni zintu ndani ya saga zigawagi stendo zinafanya saa kile stendo ziko baadhi ya stendo zimo katika saga hufilo arkani, ziko baadhi ya zintu hadoa katika saga hufilo ni arkani. Isa shuruti na arkani ni muhimu, hayakadiro kugafa sharti moja ambayo rukuni moja zote lazima kuweta. Chimaliza ziko abaadhi, abaadhi ni sunna, sunna nguvu lakini zimo katika saga huvula sunna muakada. Izi muntu lazima kuweta ichiwa egewege hafishowa harudiri hufanya sujudu sahwi, lakini arkani chiwawiga figan lazima kuruda kizileta numa kweta sujudu sahwi. Ama heati hizi ni sunna lakini sio muakada, muntu chiwaila sire harudi wala haleta sujudu sahwi. Chimaliza iko mubtilati hapa. Mubtilati ni zintu ubatilo saga muntu shifanya saga ubatilika, na ziko makruhati muntu shifanya hupunguzwa thawabu za saga lakini haibatiliki saga. Chimaliza iko ni alkhata'u fi salati, muntu kufanya khalta katika saga jisayo huhilishowa. Chimaliza chinayo noi ya saga saga lamnaka muziko saga ya shikwa mezi, iko saga ya janaza, iko saga ya jima, ziko saga za sunna, ziko saga za fardhi, zote hizo zitakodelewa.
Na chinrambega isa chinge katika shuruti. Shuruti ziko namna mbili, ziko shartu wujubi. Shurutu wujubi ni sharti za kuwajiba, maana sharti hizi za kupatikana mtu haimwajibi saga. Ya kwanza ni mtu kwa Islamu, ya pili ni mtu kwa aini balighi. Isida mtu balighi niyo ni kwa ikomere ipatikene kake alama katika alama za kubaligha, na alama hizo moyo ni mtu kwa miaka 15. Ya pili ni alama moja hutosha, maana ama mtu kwaye gosere patikane manii kamu linamkeba na hii miaka 15 kamu linamke. Ya tatu ni hedhi, hiyo ni kamuke tu, na hiyo hedhi ambo mtu kuota kanziza miaka 9 maana hiyo hutasawara khtuka. Chenrambe alaqlu mtu kono aqili maana kwa so mtu jinire na kwaye ni muke chwaye usula kwa tahara na hedhi na nifasi. Na salamatul hawasi ni mtu kwaye hisize ni barabara, maana hisi zo ni tano, lakini hapa nakusudiwa kasa na kuona. Ichiwa mtu ama hukasa ama huona ni barabara, lakini chiwa hakasi wala hawoni muntu oyo haimwajibi saga, lakini chiwaye hakasi hawoni tangu izazila. Ichiwaye tozere makasoye ambo maonoe matoe yemzere ambo yemkuu manzie huso kwa barete saga. Na ya akhiri muntu kwa da'wa mkomere, da'wa mkomere maana kwa sasa ni wajibu da'wa ya dini ya Islamu mkomere. Ama sharti za siha nazo ni 10, zitakuwa yakana ni Islamu, mtu kwa Islamu. Iko mara muntu wa saa humwajiba, iko mara muntu sagai huwa husiha lakini muwajibi takuona guys alislamu kote zimo. Alaql wa tamyiz, muntu kono aqil so jini na kono tamyizi. Isa maana na tamyizi takriban ni miaka 7. Icha muntu kome miaka 7 sagai husiha lakini muwajibi sababu yeye kubaligha. Muntu kono tahara na hadathi mbilize. Mara muntu humwajiba saga lakini tasa ntapatikana sharti za siha wahaisihi, kwani tahara na hadathi mbilize kuna chahaba hizo hadathi zitakubaratoa kuji chirambele hadathi chahaba na nkuka muntu tahirishie nazo na kutahirika na nijisi hii alkhabath ni nijisi. Na hapa ni muntu kiwa wakati kwa wengine satru al-awra kwa istiri al-awra ya muntu, istiqbalu aini al-qibla ni kuelekea qibla, alilmu bifardiyatiha kiwa kwa sani fardhi yusaga yakhsalo, alla ya'taqida fardha min furudiha sunna kiza ki'tiqada chigabag ma fi karkasaga nao ni wajibu ki'tiqada kwa ni sunna. Ijtinabu almubtilati kiepuka zintu patiwasaga kalakli kama kuja walkalami na kodi zote hizi zitakodelewa kwa tafasili chanruambele insha Allah.